Bro, niko na homa. Unaweza jua dawa ya homa ni gani? Bro, ati homa? Dakika moja nikugugulie dawa ya homa. Wa? Bro, siku utakufa next week. Man. Ati nimekupatia 7 days. Lakini iko na dawa, unajua utaduaje? Fanya hivi, unaona waru, chukua waru na mahindi, uchemshe, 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 unaona? Kunywa supu yake, alafu weke masala, bro, utapona by next week. Hii na leo kuna kanjeve guy. We, hii manze, na hata mtu ajui baridi imetoka wapi. Hebu ni Google. So bro, kulingana na Google vinasema hii mwaka itakuwa ya baridi sana, unaona? Ita replace last year ile ilikuwa ya jua, unaona? So kulingana na Google vile naona hii baridi itaenda hivi hadi 24th of December, unaona? So watu watafute masweta, ninaonekana next week snow itaanza. So buda jitayarishe. Hii manzi walai bro, niko njaa, kuna kitu ya kudishi? Ati uko njaa? Dakika moja. Sasa bro, unasikia vile Google inasema? Google inasema ukiwa njaa unaanza kunywa maji ndio chakula, unaona zile intestines, small intestines ianze kuabsorb kitu polepole yenye iko na ka energy kadogo, unaona? So hauwezi usikia njaa na uanze kula ugali. So fanya hivi, kunywa tu maji then fuatilia na matunda. Na according kwa nutritionist kwa Google wanasema ukishakula matunda stay 3 hours ndio kule kitu ingine, ndio tumbo ianze ku cooperate pole pole. Yeah. Ai bro, ni saa ngapi hapo? Hebu niangalie saa. At time. Chill chill nikuangalilie. Kidogo tu, kidogo kidogo kidogo. Sasa bro, kulingana na time, Afrika inakuanga na time yake juu ya ozone layer. Unaona the ozone layer? Yeah, so hapa hivi kuna Africa, East Africa, West Africa. So Africa mzima iko na time moja. Sasa ni 7:30. Sio 7:30 ni ya the whole Africa. So unapata zile countries ziko na equator ziko na time different. Lakini hapa hivi ni 7:30. Yeah.